Kukutana katika meza hii kuzungumza pamoja. Leo hii tunakwenda kuzungumzia ama kuangazia mada moja tu ambayo ni mgomo wa madereva ambao unaendelea leo, ni siku ya pili. Hali halisi nchini inakuwa bado ni tete katika upande wa usafirishaji, na kama hakuna usafirishaji maanake kwamba mifumo mingi ya uchumi inakuwa inasimama. Hapa maanake nazungumzia watu wanataka kusafiri kufanya biashara inakuwa ni ngumu, wagonjwa na wengine wote ambao wanahitaji kutumia usafiri kufanya shughuli zao za kila siku inakuwa ni shida. Lakini tunazungumza pamoja siku ya leo, nitakuwa na Dr. Milton Makongoro Mahanga, yeye ni naibu waziri wa kazi na ajira, lakini pia nitakuwa naye na ndugu yangu Rashid Saleh, yeye ni katibu mkuu Umoja wa Madereva Tanzania. Tunazungumza hapa sakata zima inaendelea hivi sasa la huu mgomo. Nianze kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Milton Makongoro Mahanga atuambie mpaka hivi sasa amepata nafasi ya kupitia magazeti, vichwa vya habari vya magazeti, hali kadhalika amepita njia nzima akitokea nyumbani kufika hapa. Anaweza kutuambia tu na taarifa ambazo amezipata, hali iko vipi? Karibu. Karibu.
Nakushukuru sana, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwanza kutukaribisha kwenye kituo hiki cha Channel 10 asubuhi hii, na nianze tu kwa kusema kwamba kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli tumesikitishwa sana sana na hali ambayo inaendelea toka jana ya mgomo wa madereva ambayo kama ulivyosema mwenyewe imesababisha hali ya uchumi kutetereka.
Ndio.
Na kama tunavyojua watu wanaosafiri si tu wengine wanakwenda kwenye masuala ya kiuchumi na kuweza kukidhi mahitaji ya familia zao, lakini wengine wanakwenda kuona wagonjwa, wengine wanakwenda kuhudhuria misiba. Lakini unakuta sasa mtu ameshindwa hata kuwahi msiba wa ndugu yake kutokana na mgomo huu. Lakini jana mimi nimeona katika jiji la Dar es Salaam hali ya kutisha sana, na kutokana na mvua zilizokuwa zinanyesha, ulikuwa unaona wananchi wa Tanzania wanatembea kwa miguu kwenye mvua, wengine hawana miamvuli. Ilikuwa inatisha sana. Kwa hiyo nasema kwa niaba ya serikali, kwa kweli tumesikitishwa sana na huu mgomo ambao kwa kweli hatujui, tunaona kwamba sio mgomo ambao ulikuwa ni lazima. Na nimekuja kutoa masikitiko hayo kwanza, labda mengine nitaeleza, lakini nasema serikali tumesikitika sana.
Okay. Ndugu yangu Rashid, hali ndio hivyo, kiongozi wa serikali na amezungumza kwa niaba ya serikali wamesikitishwa na wanaendelea kusikitishwa. Hali sio halisi ambayo tunaenda kwa barabarani, wananchi wanateseka sana. Halisi mvua Dar es Salaam zinanyesha, wanateseka. Kuna watoto wanakwenda shuleni, kuna wagonjwa wanakwenda hospitali, kuna wafanya biashara ambao ni ndugu yako, ni ndugu zangu mimi, ni Watanzania ambao wanahitaji huduma hizo za usafiri. Hebu tusaidieni, hii hali itakuwa mpaka lini?
Labda na mimi nizungumze kitu kimoja. Kwanza labda niseme tu Watanzania waamini hata sisi tuliamua kufanya hivyo, tunasikitika sana. Na mimi nasema kwa niaba ya madereva wenzangu Tanzania nzima tumesikitishwa sana kufikia hatua hii. Haikupaswa tufike hapa.
Okay. Huu ni utangulizi tu katika tunazungumza. Mimi naitwa Albert Kila the King. Nitakuwa katikati kuhakikisha tunazungumza yale ambayo yatakuwa na manufaa kwa Tanzania kwa ujumla wake, kwa upana wake. Nikiamini kabisa baada ya kipindi hiki itapofika saa 2 kasoro dakika 5 tutakuwa tunafikia mwafaka kusema kwamba ndugu yangu Rashid, tutumie muda huu huu pia kuambia Watanzania kwamba mgomo basi, watu waendelee na usafiri, kwa sababu wewe ni kiongozi na unategemea kauli zenu viongozi. Nikiamini kabisa tunapofikia mwisho wa kipindi hiki kutakuwa na sehemu ambayo imezaa tija, kwa sababu tunaunganishwa sasa na masikitiko. Mheshimiwa Waziri anasema anasikitika, na wewe unasema tunasikitika. Tunafanya nini sasa tutoke hapa? Ninyi ndio mwenye mgomo na mgomo haukuanzia hapa. Wewe ukiwa kama kiongozi, nakumbuka mwaka 2000, 2001 ulikuwa wakati Tunduma iko kule, pia kitu kiliibuka kupitia wewe kama kiongozi.
Yeah.
Hebu tuanzie hapo mpaka hapa, kwa nini tusifike sehemu tuseme basi sasa migomo, tuendelee na kazi? Karibu.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja, narudia tena kusema tunaamini kwamba tunaishi kwa sababu ya mahitaji. Kuna vyakula, kuna huduma mbalimbali, na kweli kwamba kuna wagonjwa, lakini nadhani sasa ifikie mahala Watanzania waelewe. Naomba tu nizungumze kwamba ifikie mahala sasa Watanzania waelewe na viongozi wetu waelewe. Unajua tayari kwamba sisi tuna ushahidi hapa ninao tangu 2011 swala letu ni moja mpaka leo. Sasa uangalie kwamba limechukua 2011 mpaka leo ni miaka 5.
Naamini hata kama tungekuwa tumetoa oda China ya kutengenezewa meli, ingekuwa leo imerudisha faida. Tunasikitika sana kwa tunafikia hali hii, tunasikitika kweli.
Sasa
Sasa hebu angalia, si mabasi, usiseme adha ya mabasi na maroli pia, daradara pia, wote ni swala moja na limekuwa linajirudia rudia. Na kitu ambacho kinatusikitisha ni kupishana kwa kauli na ahadi za viongozi wetu. 2011 tulikaa, wakati huo naibu waziri wa uchukuzi akiwa Omari Nundu, tukalimaliza, ulikuwa ni mgomo wa siku 7 pale Tunduma. Tukalimaliza kwa makubaliano ya kwamba turudi Dar es Salaam tufanye na tuandike barua tusajili chama. Tukasajili chama 2012, tukapata usajili wa chama cha malori cha Mamata. Tukaanza kutembea ofisini mpaka viatu viliisha, hakuna kilichoambulia. Tukarudi 2012, tuligoma tarehe 1 kwa muda wa siku 3. Tukakubaliana na watu wa Sumatra 2012 kwamba hebu tujazeni fomu. Tuliandaa fomu tukiwa na Abbas Kandoro, tukaandaa fomu kwamba hebu hizi madereva wajaze kwa kuthibitisha kwamba hawana mikataba. Tulifanya kazi hiyo kuanzia asubuhi, tulikaa siku 3 tunafanya kazi ya kujaza ile, na tukazigawa mikoa yote. Tulifanya hivyo. Na ukweli ni kwamba Sumatra kwa kiasi chao walijitahidi, kwa sababu tuliporudi Dar es Salaam tulifanya ukaguzi Kibaha pamoja na Misugusugu, tukabaini karibu makampuni 40 na kitu yalikuwa hayana mikataba ya waajiri, na haya makampuni yalifikishwa mahakamani, lakini kesi imeyayuka, haijulikani iko wapi wala kitu gani. Lakini hatukuishia hapo, tunao ushahidi wa barua ambayo tumekaa na wamiliki, lakini ikafikia mahala wakatuambia ili tuweze kuzungumza na nyinyi rudini. Sisi tulikaa na naibu waziri Bwana Tizeba wa uchukuzi, tukakaa tukazungumza kwamba rudini mkajipange, andikeni barua au nendeni kwenye chama cha wafanyakazi mlete maombi yenu. Lakini tukaangalia rekodi zaidi ya miaka 30 na hivi vyama vya wafanyakazi havijaweza kuwasaidia wafanyakazi katika maslahi yao mpaka hivi tunavyoongea. Niambie, ni chama gani cha wafanyakazi ambacho kimeweza kutetea wafanyakazi wake na kikawasaidia? Kwa hiyo tunaona ni kama vile kwa kweli serikali, mimi naililia serikali, lakini mpaka kufikia sasa hapa, mpaka kuja kufikia hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri anaijua siri hii. Sasa tatizo ni kwamba viongozi hawa wawe wawazi, wawe wawazi, wasitupiane mizigo na wala wasianze kusema wanasikitishwa. Hali hii waliijua itatokea.
Sasa hivi nini mahitaji yenu? Sasa hivi nini hasa mahitaji ambayo mnadhani serikali haijafanya?
Mikataba toka 2011 tuligoma, mabasi wakagoma. Na juzi kwa ushahidi Sumatra wamefanya research, wamekwenda kusimama Ubungo kwa kutumia simu. Magari yanaendeshwa na mtu tofauti ambaye ameombewa mkataba na leseni ya gari. Mwajiri kapeleka mkataba mwingine wa jina lingine, dereva kaweka mwingine. Na huu ndio imekuwa mtindo wa waajiri na system yao. Gari moja, basi moja, lori moja, daladala moja inaendeshwa na zaidi ya madereva 10 kwa mwaka mmoja. Sisi tumkimbilie nani zaidi ya serikali?
Serikali hii hapa. Karibu mheshimiwa, hebu tusaidie hili na mwisho wa siku tufikie, tukitoka hapa tunashikana mikono tunasema tunakwenda kazini, halafu tunaipatia watu wanachukua nafasi.
Labda niseme na mimi niwe na matumaini hayo uliyoyatoa, kwa sababu ndio lengo kuu la serikali na wananchi kuona kwamba mgomo huu unakwisha na magari yanafanya kazi ili Watanzania waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo ndio lengo kuu. Lakini niseme katika masuala ya wafanyakazi tuna taratibu, tuna sheria. Na katika taratibu hizi ziko ambazo zikifuatwa tu migogoro inakuwa haipo. Na mimi nataka niseme wenzetu, kwanza niseme kwa sababu unapokuwa wewe sasa ni kiongozi wa watu fulani. Sasa imetajwa hapa jina umoja wa madereva Tanzania. Umoja huu umesajiliwa lini? Kwa sababu hata sisi serikali au hata waajiri hao wanatakiwa wafuate taratibu kukaa na wafanyakazi kwa kupitia chama chao. Sasa ndugu yangu hapa Rashid Saleh, tuanzie hapo. Madereva. Yeye kwanza tuanze na yeye, anaendesha gari namba gani ya kampuni gani? Kwa sababu unapotetea lazima utetee kwamba mimi ni dereva na hata jana nimeacha gari yangu ya gari namba fulani ambayo ina kampuni fulani.
Lakini kubwa ambalo nataka nizungumze, tumewashauri, hilo ni upande wa sheria, tumewashauri wasajili chama. Kuna vyama ambavyo vimesajiliwa ambavyo tunavitambua COTU T na TARWOTU, lakini wao wanasema kwamba hivi vyama ni vya watu wawili au watatu. Sawa. Sasa sajilini kingine ambacho kitakuwa na upeo mkubwa na kuwawakilisha wananchi au madereva walio wengi, ili kiweze kuwa na nguvu ya kisheria. Wewe unakumbuka sana, wote mnakumbuka mgogoro uliokuwepo wa madaktari, kwa sababu ulianzishwa na chama ambacho hakikusajiliwa na kilishindwa kuendelea na kutetea madaktari kwa sababu kilikuwa hakitambuliwi.